Niliwaambia Simba, mngekuwa na akili msingejisaulisha na basi hilo ambalo ni used. Wataalam tumeshaingia kwenye mifumo, tumeangalia 2008 rafiki yangu inatoka ile imetumika kule. Ndio maana ilivyofika tu imeingia gereji imemwaga oili. Oili chafu imegandamana mpaka basi. Haya, ilikuwa kwenye meli. Imesafirishwa kutoka kule nafika wapi na kupelekwa gereji na mwaga oili. Ni gari hilo nalo. Haya, Azam muulize mpaka leo amemwaga oili mara ngapi? Ameshamwaga oili chafu kama ya gari la Simba. Tukamuuliza mlima parachichi wa Mbeya, anailiza, anatoa abiria kutoka Mbeya kwenda Tukuyu. Je, oili lake amemwaga chafu kiasi kama gari la Simba? Anayempigia kelele nani? Anayemtambia nani? Azam ametangulia, ametuonyesha kwamba yeye ana uwezo. Ameleta Irizar mapema Tanzania. Timu ya tatu kwenye ligi msimu uliopita ilikuwa nafasi ya pili, uongo kweli? Anayo Irizar na bado ubingwa hajabeba mbele ya Yanga. Hafu wewe ambaye huna ndoto ya kuwa bingwa kwenye ligi hii mbele ya Yanga unatamba na Irizar kweli? Irizar ambayo ya 2008. Azam atasema nini? Angenirigishia Azam sawa.
Eh.
Hey.
Angekulingishia?
Azam sawa.
Hili halijawauma kabisa hili.
Hai, hata kidogo.
Mbona lakini mmewakalia sana kooni kwa nini? Wao wanauliza kwa nini jambo la kwao.
Ipo hivi.
Kwa nini ninyi mnalipushi sana?
Wanasema hivi, kuna wakati hata jirani yako mshauri. Unaweza ukamsaidia leo, umenielewa? Wewe atakusaidia kesho. Umenielewa? Anaweza unayo engo unayotaka kumsaidia, usitegemee naye anaweza akakusaidia kwenye engo hiyo hiyo. Anaweza kaja kusaidia kwenye engo nyingine. Ndio maana tunazungumza Simba mmefeli. Gari mloleta ni used. Huyu mwamba kama amekuja ni mpigaji kama wapigaji wengine. Umenielewa? Kwa nini leo hii Irizar sio gari tishio? Man City, umenielewa? Madrid, PSG 2007 mpaka 2009 wametumia Irizar. Baada hapo wakaachana nayo, wakaona sio gari ambayo ipo kwenye soko la kidunia.
Kwa sasa hawatumii.
Hawatumii hiyo, walishahama muda mrefu, wako kwenye vidia. Umenielewa?
Wewe nani wewe?
Wewe vipi sasa? Ndakubishe.
Anatumia Irizar.
Sikiliza, wanatumia vidia, nyinyi mnaijua vidia nyie? Bana mnachukulia poa? Mnaijua vidia nyie?
Tugugo.
Google hapo.
Anatumia Irizar.
Hawawezi kutumia hizi. We blaza, yani Man City atumie gari sana Simba. Man City atumie gari sana Azam. Na nyie acheni matusi.
Eh?
Acheni matusi na nyie. Umeelewa? Ile ni klabu yenye thamani duniani, huwezi kutumia gari ya ndogo ya namna hiyo.
Irizar thamani yake?
Ni ndogo mno.
Billions, billions.
Bilioni wewe vipi na wewe unamtajia Man City, unamtajia bilioni, unamtisha bilioni. Mwambiage Azam. Azam mwenyewe sasa hivi ile gari lake anataka kuuza. Simba kama anataka aende akachukue. Umeelewa? Azam anataka kuuza ile gari. Kama Simba anahitaji waende wafanyaje?
Wachukua.
Wachukue, wawe nayo mawili. Ndio maana Simba wamezoea kununua vitu used. Ndio maana kila msimu wananunua nini? Gari. Yanga tunanunua brand new.
Kwani ile ni used mpya ile?
Used.
Ile mpya. Wanakuambia Kisugu ile pale kasema mpya kabisa ikaiona.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe unamsikiliza Kisugu unamwona yuko sawa. Kasha vulugwa na timu yake.
Lakini watu wanasema kwamba ya kwenu yamewashinda, mnayazungumza ya wenzenu, baada ya kuzungumza kuhusu uwanja nyinyi mmejificha kwenye kichaka cha gari Irizar.
Inawauma pia. Inawauma pia Yanga kumiliki uwanja. Simba kinawauma kweli kweli na kinawakereketa kweli kweli. Na wanafikiria kwa nini wao wamekaa muda mrefu hawana uwanja. Yanga tunaenda kumiliki uwanja katikati ya jiji.
Ulimsikia Ally Kamwe anazungumza, alisema ya kwamba Young Africans anakwenda kukamilisha uwanja, Irizar haijafika. Na Irizar imefika, uwanja bado.
Uwanja bado, uwanja tumeanza. Uwanja tumeanza ujenzi.
Umeanza?
Mnachosubiri nyi kuona finishing.
Ehe.
Umenielewa?
Na kuona pale.
Mnachosubiria nyi kuona finishing, ila uwanja umeanza tayari ujenzi. Tunavyozungumza, mimi nikikwambia mwaka huu nataka kujenga, ukaona nimeenda kununua uwanja, si ujenzi huo?
Ehe.
Sio ujenzi? Tukubaliane hapa.
Umeanza hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza ni nini?
Kupata sehemu ya kujenga.
Kupata uwanja nimenunua tayari.
Nyinyi mnao
Umenielewa? Jambo la pili nikaanza kununua material. Ukaona nimeagiza bati, nimeagiza nondo, nimeagiza sumendi, nimeshusha tofali, mchanga. Huo sio ujenzi?
Ushaanza. Ushaanza.
Sio ujenzi huo?
Umeanza.
Yanga hivyo vitu vimefanyika vijafanyika?
Mmefanyaje?
Twende nikakuonyesha material pale Jangwani. Kama unabisha hapa.
Mbona sasa mmemvaa yule dada Priska vipi?
Yeye ameenda kuonyesha kwamba ujenzi haujaanza. Kwanza sio mwandishi moja. Namwambia hapa.
Ni shabiki.
Sio mwandishi. Haruhusiwi kuripoti kuingilia taaluma ya mtu mwingine. Ameaibia nafasi waandishi. Nendeni mkamkamate Priska. Uliripoti kama wewe nani? Wewe sio mwandishi. Sio, umenielewa? Yeye sio ameripoti, ameingilia taaluma yako. Angetukana waandishi, simngeonekana hamna akili? Simngeonekana hamna akili? Na kuuliza waandishi, tukubaliane hapa. Tukubaliane hapa. Angetukana kwenye ile klipu yake, na ameanza na ripoti kutoka Jangwani, maeneo ambapo klabu ya Yanga inapatikana, tuliambiwa uwanja utajengwa. Angetukana kwenye ile clip, watu wa nje wangejua mwandishi Hayuko sahihi.
Yuko sahihi, hayuko sahihi?
Moja, amevunja kanuni za uandishi. Umeelewa? Ameingilia taaluma ambayo sio Yeye, hana taaluma hiyo.
Sio yake.
Jambo la pili, umenielewa? Yeye ilitakiwa aende akahoji, jamani, huu mchakato umeishia wapi? Viongozi kwa uongozi. Yes, mwanachama wa Yanga. Kwani amezuiliwa kuonana na injinia? Amezuiliwa kuonana na uongozi wote wa Yanga? Mimi ninapozungumza nimeenda nimeshuhudia macho yangu ya nyama. Nimeonyeshwa material haya. Haya yanatakiwa yatumika kwenye ujenzi wa nini? Uwanja. Ndio maana nakwambia uwanja umeanza. Mnachosubiri waandishi na watu wengine wote ni finishing peke yake. Finishing sio unakurupuka. Finishing inahitaji nini?
Inahitaji akili. Bana, Irizar Young Africans naye anahitaji?
Nani? Sisi hatuna mpango wa Irizar. Gari ambalo limeisha mwaka wake 2000, yani kwa wenzetu nchi zilizoendelea huko South Africa wenyewe sasa hivi Irizar wameona tayari ni ugonjwa tu na ni matatizo. Na tena kibaya.
Kwamba nyinyi hamna shida na?
Irizar ya nini sisi? Blaza, ngoja nikwambie.
Kwamba nyinyi Young Africans
tunaenda na modern sasa hivi. Sasa hivi kizazi kinabadilika. Mambo yanasonga mbele, mimi nianze kurudi nyuma. Mimi nimekataa. Na ikitokea wana Yanga, kiongozi yeyote akajidanganya kusema tununue Irizar, atoke mara moja Jangwani.
Nyinyi mnataka gari gani?
Hatufai.
Mnataka gari gani?
Baba, nimeshakwambia hapa. Gari sasa hivi iliyopo market duniani ambayo inajulikana, ukisema una gari ni Vidia. Hiyo ndo gari, hiyo ndo basi. Ukikaa mle ina jiko, ina choo mle mle kila kitu. Umenielewa? Unaweka oya, yale mambo yote yanayofanyika Yanga, mazuri yote yaliyofanyika, unaweka mle document. Hilo ndio basi ambalo linatakiwa kuwepo Yanga. Umenielewa? Unafanya unachokitaka ndani ya basi. Hawa jamaa nao kwanza ni Vidia nakupa sasa sifa yake. Yanga tukienda sasa hivi tukisema bwana tunataka kuwa na basi. Umenielewa? Kama tunamshauri hata GSM, namwambia GSM tunataka Vidia ya klabu. Umenielewa? Kwanza ukienda pale kuna siti ambayo wewe mwenyewe unaweza kulala. Kuna kitanda cha kwa 5 kwa 6 ni unajinyosha. Umenielewa? Unafanya yani unakuwa uko huru. Una maumivu ya mgongo ukiingia mle, mashine zipo. Ile basi la Simba hilo Irizar hilo linayo hiyo. Nakuuliza inayo, ngoja niambie hapo kabla hujakatisha inayo. Mimi naambia ile koti nani ile gari la Simba hili. Hili hapa. Ukiona sasa hivi hapa siku anayoingiza mjini hapa na naomba Mungu lisipite Kariakoo. Kariakoo ni mkusanyiko wa watu, ugonjwa utaibuka pale. Umenielewa? Unasikia mtu anaumwa kichwa, homa, mafua, tuanze kutafuta corona, si tuanze kutafuta Ebola, si tuanze kutafuta, kumbe kuna basi fulani limepita hapa. Leo ni ugonjwa mwingine tumeletewa ndani ya jiji.
Shukrani sana.
Naomba Mungu lisipite wapi?
Usipite Kariakoo.